Hii ni One Touch TV, tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Lakini kabla ya kuendelea mbele katika sakata letu hili la usajili linalohusu Yanga, usisahau kusubscribe channel yako hii ya One Touch TV, lakini kutoa comment, unatokea mahali gani, unatupata mahali gani, unapokea matangazo yetu hapa tukiwa tupo live kabisa. Leo tupo na sakata la Yanga kuhusu usajili wa Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone, Ally Kamwe alikuwepo katika katikati hapa, alizungumza kwamba ataweza kumpata saini ya mchezaji huyo, namzungumzia Jose Luis Miquissone baada ya kutoka kwa mkopo katika klabu ya Al Ahly na klabu ya Misri Al Dhahra kule nchini Misri. Alienda kwa mkopo, lakini pia akauzwa kwa mkopo pia. Anakuja huku Yanga na makubaliano yao yako tayari. Weekend hii wanaweza wakamtangaza mchezaji huyo wa Al Ahly wa zamani, lakini pia alishawahi kuchezea hapa nchini. Nikizungumzia Simba Sport Club, alichezea hapa. Kwa hiyo Miquissone anaenda kusajiliwa na Yanga, lakini hapa studio siko peke yangu, nipo na mwenzangu, sio mwingine anaitwa Nirakeshi. Atalizungumzia kwa ndani kabisa swala hili zima la Jose Luis Miquissone kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni fresh kama kawa misha.
Kama kawa. Leo tunakutana tena kwa mara nyingine tena katika swala zima la usajili linaloendelea hapa nchini Tanzania na ligi yetu bara hii kwa ujumla. Wanaenda kupumzika hapa kati baada ya kumaliza michezo yao hii inayofuata. Leo Simba ataingia dimbani, lakini Yanga pia kesho ataingia dimbani. Lakini tubaki katika topiki yetu hii tukimzungumzia Jose Luis Miquissone. Anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Yanga, na msemaji wa Yanga Ally Kamwe amethibitisha kwamba ni mchezaji huyo watapata saini yake, ikiwemo wamempa likizo Bernard Morrison akienda kwao, lakini yupo kwenye ndege sasa hivi tayari. Wamesema kama kawaida yao watatambulisha usiku wa manane huyu Jose Luis Miquissone. Weekend ya leo nikimaanisha kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili mchezaji huyo atatangazwa hapa Yanga. Unamzungumziaje Jose Luis Miquissone kwenda kujiunga na wanajangwani hao wananchi?
Dirisha la usajili limefunguliwa kama unavyoona ndugu mtangazaji, timu zote zimejiandaa kunasa saini za wachezaji hatari, wachezaji mbalimbali. Lakini tukienda kwa upande wa Yanga tunaweza kuona wameteka sana vichwa vya habari hasa mitandaoni kwa saini ya Miquissone kutokana na uwezo wake hatari wa kuchezea mpira na kuzitisha timu mbalimbali kubwa za Tanzania na kuziwekea hofu na mashaka makubwa. Tukienda kwa upande wa klabu ya Yanga, msemaji wao afisa habari Ally Kamwe ameweza kutuacha njia panda kwa kuposti hii. Posti yake ilikuwa ni ya tarehe 28 akiandika upande Morrison upande dash dash. Pia hapa chini akiendeleza kusema maneno, akitoa maneno kama tambo hivi tunasema, akasema wakati Kolo akisajili wazee na kuficha mvi wananyoa vipara, tunaongeza kipimo kingine cha umri. Wananchi tutembee wawili wawili jamani, huu usajili utatupa maadui wengi. Maneno yalikuwa mengi, hasa usajili wa Tuisila. Uliona jinsi gani ilivyokuwa na bato kubwa yeye na Onyango. Sasa hivi karibuni kama kawaida ilivyokuwa kwa Yanga kutambulisha wachezaji wao saa 8 za usiku, hatuwezi jua surprise gani itakuja mbeleni. Wametuacha mashabiki na wapenzi wa soka katika njia panda, hatuelewi. Lakini jina kubwa likitajwa ni Luis Miquissone, na inaonekana makubaliano na saini ya kuidaka saini ya mchezaji huyo hivi karibuni tutatangaziwa.
Bwana Ally Kamwe anatamba sana na aliojiwa katika TV ya Azam TV pale Spoti katika kipindi cha Mshike Mshike, akiwaambia kabisa wapenzi mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga kwamba Lazima watamnasa mchezaji huyo Jose Luis Miquissone, na kama kawaida yao hawatomtambulisha mchana, watafanya vitu vya tofauti na wenzao wale watani wao pale Msimbazi, na watawashangaza sana, kwa sababu kitu ambacho kinachowauma sana sana Yanga walipokonywa Bernard Morrison, nadhani ulikuwa unaona pale Bernard Morrison alipokonywa katika mikono ya Yanga, na waliingia kwenye tifu kubwa sana. Kwa hiyo wakimchukua Jose Luis Miquissone, na Jose Luis Miquissone aliweza kupunguza hadi mshahara kutua pale Msimbazi, lakini Msimbazi kama tunavyojua alishindwa kupata hiyo saini, wakabaki tu wametulia mpaka Yanga ameingilia kati ili swala, anamhitaji kindakindaki mchezaji huyo Jose Luis Miquissone. Na Jose Luis Miquissone na zaidi shairi kwamba kuna posti yake ile ya juzi aliposti amevaa nguo za kijani kijani hivi akionyesha nembo ya Yanga kwamba Zairi yeye mwenyewe washaingia katika makubaliano, bado tu kutia saini kujiunga na Yanga. Kwa Yanga unavyomuona akiongezeka Jose Luis Miquissone kwa performance yake, shirikisho inaweza ikafika fainali.
Shukran sana ndugu mtangazaji. Swala la Miquissone limekuja baada ya sakata la feisalsalum kutaka kujiunga na matajiri wa Chamazi, ndio limewapa msukumo mkubwa viongozi wa Yanga kuweza kumleta kiungo machachari ambao ana ufundi mwingi wa kuchezea mpira, wa kutengeneza hatari katika timu pinzani. Yanga wameweza kufanya tuseme wanaweza kutumia mbinu mbalimbali kunasa mchezaji yoyote ambao wanahusisha naye, hasa Jose Luis Miquissone ambaye amekuwa na wakati mzuri katika akicheza katika ligi yetu ya Tanzania bara. Pia kuna tetesi nyingine zinahusishwa na klabu ya Yanga kuwataka wachezaji wawili kutoka timu ya Azam FC. Wachezaji wao ni Kipre Junior na Akaminko, ambao uongozi wa Yanga pia umeweza kutuma barua kwa uongozi wa Azam. Na uongozi wa Azam wameahidi kuzijibu barua hizo ndani ya siku 7. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Yanga African ambavyo wapo kiumakini katika sajili zao, katika kuonesha nia ya kuwataja wachezaji mbalimbali ili kuweza kutimiza malengo yao ya msimu huu na kuweza kufika hatua kubwa katika kombe la shirikisho.
Unavyofikiri Yanga wanavyofanya katika usajili huo kuwapokonya wachezaji wa Azam, wanaibomoa Azam, wanaiharibu ligi ya Tanzania, au ni katika hali ya ushindani tu? Unalichukulia vipi hili swala? Kama Azam wanataka, Azam sasa hivi ana timu nzuri sana. Ukizungumzia Azam na Yanga wana timu nzuri sana, lakini Azam kama inabomolewa hivi, unaichukuliaje hili swala?
Mpira kwanza tunasema mpira ni fursa. Cha pili tunasema mpira ni biashara. Cha tatu kila mchezaji anajali maslahi yake. Ukiangalia kwa takwimu ambazo Azam amezitoa, James Akaminko pamoja na Kipre Junior wametoa takwimu kwamba thamani ya wachezaji hao kila mmoja inagharimu dola 400,000. Dola 400,000 kwa tukija kwa pesa zetu za Kitanzania sana milioni 900 na karibu na 50. Kwa hiyo wametoa takwimu za thamani ya wachezaji hao. Kama Yanga wataweza kuafikiana na Azam wakalipa mpunga huo, basi kuwanasa wachezaji wa Azam itakuwa ni jambo rahisi sana, kwa sababu Azam wameweka thamani kamili ya wachezaji hao kulingana na mikataba na kila kitu na vipengele vyote ambavyo vinahusisha usajili wa wachezaji hao. Lakini pia kwa upande mwingine kuna swali umeniuliza. Ili timu iendelee kukua na timu kuonesha ukubwa wake lazima iwe ina mikakati, na mikakati ni kuuza na kununua wachezaji na kuzalisha wachezaji wapya. Ukiangalia Azam wana academy ambayo inafanya wapandishe wachezaji, lakini tukienda kwa upande wa Yanga unaweza kuona kwa msimu huu wameweza kuwekeza fedha nyingi ili kupata mafanikio makubwa, na timu wakiiga mfano wa timu mbalimbali kubwa kutokana barani Afrika, mfano Pyramids, Ambayo inashiriki michuano ya shirikisho imeweza kuweka fedha nyingi sana kuwanasa wachezaji mbalimbali, Al Ahly na zinginezo. Sasa timu yetu kubwa ya Yanga inataka kufikia level hizo za kusajili wachezaji mbalimbali.
Kwa Yanga sasa hivi wamejitoa katika, wanaonyesha utofauti wao sasa kwamba wao ni wakubwa hapa nchini Tanzania na ligi kuu pia.
Ili uwe mkubwa kuna vitu kadhaa inabidi uzifanye. Ili uwe mkubwa inabidi uwe bora katika uwanjani, yani kumaanisha kushinda, kupata pointi 3, uwe bora kiuchumi, uwe na wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo, uwe na ushindani wa ndani na nje. Hicho ndio kipimo bora cha timu kubwa.
Bwana, shukran sana Bwana Rakeshi.
Shukrani pia, tungependa watazamaji wetu waendelee kufuatilia chaneli yetu pendwa ya michezo ya One Touch. Itakuwa inakuletea habari moto moto kila siku. Endelea kusubscribe na kugonga kengele yetu kupata matangazo kamili kutoka katika chaneli yetu pendwa ya One Touch.
Bwana.